Murkomen, my brother Governor Mutuma, viongozi wengine, security team ya wananchi, hamjamboni. Mine will be very brief, Bwana Waziri. Isiolo and Meru suffers the same fate, Bwana Waziri. The only difference is that the intensity of raid in Meru has become so intense and it has become a daily what? Routine. But we are having the same what? Problem ile wa Meru wako nao ndio sisi tuko nao. Na ni ukweli wa Meru wamefilisika kabisa, na wamefilisishwa na wezi wa nini, wa ng'ombe. Sisi kama viongozi wa Isiolo County tuko very firm. Wakora wale wako ndani ya Isiolo County na Samburu County lazima wachukuliwe nini, hatua once and for all, kwa sababu tusipofanya hivyo hao wajumbe wana sugarcoat. Na hata niliambia president personally atakosa kura, na hiyo ndio ukweli wa nini, wa maneno. Hakuna haja ya kudanganyana na story ya kuja kupiga story. Unajua what amazes me, Bwana Waziri, in this belt of Meru we have more than 21 formed units, na wakora 16 wanakuja wanafanya nini? Wanaiba on a daily basis. Unashindwa, what is this? Watu sita. Hawa wa Samburu wanatoka Samburu East, waziri, hawakujagi watu 100. Wanatoka Samburu huko wanachukua wakora wengine kutoka hapa Isiolo wanakuja hapa. Watu kama 10, 15 wakizidi. Wanapita kambi ya GSU, wanaiba ng'ombe, wanapitisha hapo. So hata unashindwa hii ni kazi gani? Watu wanaongea hapa. In essence inamaanisha security team na hawa wakora wanafanya nini? Wanashirikiana. Wanashirikiana. Na tuko na wakora pia wa Meru ambaye ni wafanyabiashara ambaye wanapatia hii wakora nini? Information. Wanasema ng'ombe iko mahali fulani. Sasa ile wanafanya hii vitu, lazima ujue mfanyabiashara ni nani, mwenye analeta risasi ni nani, mkora ni nani. Hii na usipoweka SOG hapo ndani kwa hii team nimeona ni zero work unafanya. Kama hakuna nini SOG kwa hii team unafanya zero work. Nimeona Limu akisema hapa wamepanga mpango alafu wame omit Isiolo. Ukiomit Isiolo, hii shida ya Meru haitaisha. Unafanya nini? Zero work. Hii vitu lazima ishikanishwe Isiolo, Laikipia, Samburu East na hapo Solaribi. Hiyo belt ikitwangwa mzuri, Isiolo itakuwa na usalama na Meru itakuwa na usalama. Na waziri, tukiongea ukweli, watu yako ndio wamelala usingizi, usingizi mzito sana. Ni mzuri waamuke kutoka nini? Kutoka usingizi. Kama hatuambiani ukweli, tutakuwa tunafanya mikutano, mikutano, mikutano na haina nini? Haina matunda, inakuwa tunafanya zero work. Na tunaelekea nini? Tunaelekea election. Na unajua wenye wanasumbua watu wakora hawa, si watu zaidi ya 200. Watu wachache sana. Watu wachache sana. Na machiefs wa Isiolo na machief wa Samburu na machief wa Laikipia na machief ya Laisamis. Si Marsabit County yote, Laisamis. Wanajua wezi ni nani? Wezi ni nani? So waziri, mfanye kazi yenu. Sisi tuna support president na tunataka president afanye arudi. Nilisikia MCA mmoja akisema hii inakaa kama saboteur against the deputy what? President. That's the real picture. Inaonekana unaweza unapatia mtu kama Riggy G anapata nini? Sababu ya kuja hapa Meru kupiga nini? Kelele. Na unajua akitoka Meru atakuja Isiolo kwa sababu Isiolo pia wamefanya nini? Wameibiwa na Wameru pia wamejaa Isiolo, wamefilisika. Akitoka Meru atakuja Isiolo. Sema hii serikali nyinyi mnasimama nao wanawasaidia nini? Na sisi hatutaki kitu kingine watu wa Isiolo. Sisi ngoja nikwambie solution Isiolo. Mumina amekuambia mahali inaitwa Yamicha. Yamicha tunataka tuletewe hapo formed unit. Si mimi kama governor nitatengeneza nini? Ofisi na manyumba hapo. Ya pili tuko na Cherab sub county ambayo tuko na DCC iwekwe division headquarter hapo Malkagala. Alafu ya tatu ambaye ni muhimu sana kwetu. Vile tunaongea hapa juzi usiku watu wakora kutoka Solaribi, Wasamburu na Warendile walishikana wakakuja hapo Yamicha. Wakakuja wakachukua ngamia kama 200. Sisi tukatuma pesa ya mafuta tukafanya nini? Hakuna polisi amekuja. Tukapambana nao haijafanya nini? Haijaenda. Sisi ile kitu tunataka tupatiwe more NPR guns. Na NPR guns iwache kupatiwe anybody. Wache ipatiwe mtu ambaye ako na mfugo, ako na reason ya kupigana na nini? So ukiambia mtu ana mfugo shika NPR bunduki, ati hiyo bunduki inasaidia mtu nini? Because yeye ana sababu ya kwenda kukufa kwa sababu ya ng'ombe ya mtu mwingine.
Lakini ukinipatia mimi bunduki na niko na ngamia 200, siwezi kubali hiyo ngamia ifanye nini? Iende. Na hizi NPR zingine imekuwa biashara. Ile mabunduki hapa imepatiana kwanza Isiolo. Iko wale wanatumia kufanya nini? Kuiba nini? Wezi na kukimbizana na watu ya nini? Ya pombe. Ya mwisho waziri, my brother here, Mutuma, was talking about herders, camel herders. Even myself mimi ni camel herder. Na my brother niko na ngamia hapa. Na sisi hapana wezi. Sisi ile ngamia tumekuja hapa ni kwa sababu ya kufanya nini? Ya nyasi. Kama tunawakosea tunaweza kaa chini tufanye nini? Tutatue hiyo, lakini msiseme tufukuzwe kwa sababu sisi ni mandugu. Watu ya Isiolo na wewe nyamaza Faria. Watu ya Isiolo na watu ya Meru ni mandugu. Sisi ni majirani Mutuma. Mungu ndio amefanya. Hautapata jirani nyingine kutoka mahali nyingine. Na sisi ukiangalia sisi hakuna mahali Waborana kutoka Isiolo wanaiba nini? Umeona Waborana kuja kuiba nini? Si ndio? Sisi hatuibi. So waziri, yangu ni hiyo. Wacha hii isikue another meeting. Wacha tukitoka hapa, wacha tuone action imefanya nini. Na kama hauta deal na hiyo belt ya Laikipia na Solaribi na Samburu East, then hii shida haitaisha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana waheshimiwa gavana, waheshimiwa wabunge, women rep.